Ndugu wanahabari, hili halihitaji kupigiliwa msumari mkubwa katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Serikali ya awamu ya tano ambao wote tunaelewa kwamba inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imechukua hatua mbalimbali za kuzuia na kutokomeza. Kwanza tuzuie, tukisha kuzuia tutokomeze vile vitendo ambavyo vilishajitokeza hapo awali vya ukatili wa kijinsia, na katika muktadha huu dhidi ya wanawake na watoto. Na katika hilo serikali kama alivyotangulia kusema mkurugenzi hapa katika wasilisho lake, ilikuwa inaendesha ama inaendelea kuendesha mpango wa kitaifa wa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Huu unafahamika kwa kifupi kabisa unaitwa MTAKUWA. MTAKUWA hii ina W2 mwisho. MTAKUWA ni mpango wa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao ni wa 2017 18 na 2021 22. Mpango huu unalenga kupunguza kiwango cha ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika jamii yetu kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2022. Waandishi wa habari, juhudi zingine ambazo zimefanywa na serikali kushirikiana na wadau mbalimbali ni pamoja na kuanzishwa kwa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto zipatazo 11,586 kuanzia ngazi ya kijiji au mtaa, kata, halmashauri, mkoa hadi taifa. Pili, kuanzisha madawati ya jinsia ya watoto katika vituo vya polisi ambapo hadi sasa ninapozungumza kuna madawati 420 ambayo yameanzishwa, ambayo haya yanafanya kazi kutoa huduma stahiki kupitia polisi. Huduma hii imewawezesha wahanga, hili neno sijui kama linatumika au ni waathirika, wahanga wapatao 58,059 kuripoti aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Na vitendo ambavyo vimetumika hapo ni ubakaji, ulawiti, vipigo, ukeketaji na mengine mengi, kama mnavyoelewa kwamba katika jamii yetu kuna unyanyasaji mwingi. Vile vile jeshi la magereza limeanzisha jumla ya madawati 162 ya kijinsia katika mikoa yote ya Tanzania bara ambayo ni 26 pamoja na taasisi zake. TAKUKURU haiko nyuma pia, na hapa ndo mtakubaliana na mimi kwamba serikali imeendelea kutafuta kila linalowezekana, hasa utoaji wa taarifa za vitendo vya ukatili. Na utaweza kutoa taarifa kama hujui taarifa unaitoa wapi. Na hivi vituo ama madawati ya kuhakikisha taarifa zinatoka sasa vimesogea mpaka kwenye ngazi ya shule za msingi, shule za sekondari, vyuo ambazo ni taasisi za elimu ya juu pamoja na ngazi zote, hasa zaidi katika jamii za Watanzania. Moja kubwa ambalo naliona hapa tena ni kupitia katika serikali ya awamu ya tano, imeanzisha sera ya elimu bila malipo, ambapo hii inawahusisha wanafunzi wote wanaoanza darasa la kwanza ama kabla ya darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, wote wanapata elimu ambayo inagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wanakuambia kwamba ukisha kuelimika angalau mpaka kidato cha nne, huko mbele ya safari tutaelewana tu, anakuwa anajua kwamba hii ni haki yangu, nikifanya hivi ninakuwa nimepokonywa haki yangu ya msingi. Na hapa kuna kwa haraka zaidi ni kwamba tumeona kwamba serikali ilikuwa inajaribu kuangalia kupunguza ile au kuongeza uwiano wa wanafunzi wanao wa kike na wa kiume wanaoandikishwa katika, kwa sababu jamii zetu mtakubaliana na mimi kwamba zilikuwa Zinaangalia ni nani aende shule, ni nani asiende shule. Huyu akienda kuteka maji, huyu anaendelea kucheza mpira, akimaliza anakwenda kupumzika, huyu anaendelea kuwaosha wadogo zake. So sasa hivi serikali imeona umuhimu wa usawa, na papo hapo utakubaliana na mimi kwamba presentation iliyotangulia imeyaweka bayana kwamba haki ya msingi ya elimu, haki ya msingi tumepata matibabu, lakini pia uelewa umeongezeka. Sasa hivi ukiachana na vituo vya kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia, sasa hivi jamii ya jana ni tofauti na jamii ya leo. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo machache, ninachotaka kuwaomba, kuwasihi, kuwahimiza ni kwamba tuendelee kutembea pamoja. Naona hapa orofa iliyoko hapa juu imeshaanzisha mkutano na wahariri na waandishi wa habari, uko tayari kwa kuanza kazi, lakini pia kutakuwa na misafara ya kijinsia ambayo kwetu sisi wizara kutakuwa na watu ambao wataanza pale wizarani na watatembea katika mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba ujumbe kila tunakopita tunataka tuache alama. Na Tanzania ya leo ni Tanzania tofauti na jana. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya leo tuhakikishe kwamba kinaacha alama katika siku yetu ijayo. Kama nilivyotangulia kusema, ndugu wanahabari, kabla niongezee wanahabari wenzangu, jamani, haya tunayoyafanya hayawezi kufanikiwa bila kupitia kipaza sauti. Kwenye ukumbi mkubwa kama hii utazungumza, lakini utaishia na meza hii watakusikia, lakini kama kuna kipaza sauti utafika mpaka wanakuambia hebu jaribu kupunguza kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, tujitahidi kuhakikisha kwamba hizi siku 16 ambazo zinazinduliwa rasmi tarehe 25 ya Novemba mwaka huu hazipiti hivi hivi. Kama kulikuwa na matukio 30 ya ubakaji katika kipindi cha tathmini tupunguze, ama matokeo yake baada ya miaka miwili mitatu tutokomeze kabisa kabisa, na tutakuwa tumefikia malengo ambayo tumeyaweka, kwa sababu haifurahishi kwamba kila mwaka tuwe tunakuja hapa kuadhimisha, tuwe tunakuja kuzindua kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Haipendezi, lakini inapofika wakati, kwa sababu huko nyuma ilishindikana na sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba tupige mstari, yani tunauita mstari mfu, the deadline, yani kwamba sasa ifikapo mahali fulani hii kitu inatokomea kabisa. Ile ya kusema kwamba sasa tupunguze hata hii ya 20 22 kwamba 50 kwa 50 na yenyewe tuondokane nayo kabisa, tufike hatua tunasema kwamba ukatili sasa basi. Na kauli mbiu yetu inasema inaanza na mimi, sio inaanza na wewe, inaanza na mimi. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, kuna mdau kutoka WILDAF naweza akajazia jazia yale mapengo ambayo yawezekana nimeyaruka ama yawezekana kwamba kuna kiu ambayo haijakatika. Nikukaribishe mkurugenzi.
Mtandao wa kupambana na ukatili wa kijinsia Mkuki una mashirika zaidi ya 100 ambayo kwa pamoja kipindi chote hichi pia wanakuwa na shughuli mbalimbali za kufanya katika siku zote 16 za kampeni kuhakikisha kwamba wanapaza sauti ya pamoja, wanakuwa na nguvu ya pamoja katika kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia katika kutoa huduma mbalimbali kusaidia wahanga wa ukatili wa kijinsia. Na kama ambavyo tumesema kauli mbiu tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Na kwa mwaka huu lengo kubwa au focus kubwa ya kampeni itaenda katika vyuo vikuu. Kwa nini vyuo vikuu? Kwa sababu vyuo vikuu kumekuwa kuna ukatili mwingi ambao unafanyika. Naamini wengi wetu tunafahamu taarifa ya ripoti ambayo imetolewa na TAKUKURU majuzi hapa, ambayo inaonyesha kabisa kwamba kuna ukatili mkubwa sana ambao unafanyika katika vyuo vikuu. Na katika ripoti ya TAKUKURU imeonyesha kwamba 50% ya waliohojiwa walielezea uwepo wa vitendo vya rushwa ya ngono katika vyuo vikuu. Lakini pia Kampeni hii mwaka huu pia itaangazia zaidi masuala mazima ya ubakaji, kwa sababu bado imekuwa ni tatizo kubwa sana ndani ya nchi. Ukiangalia ripoti za jeshi la polisi, kwa sababu ndio ripoti ambayo tunaziamini, katika yale matukio ambayo yanaweza kuwa yameripotiwa kwenye polisi, tunaona kabisa kwa mwaka 2019 inaonyesha kwamba kati ya matukio 11,759 yaliyoripotiwa, matukio 7,617 yalikuwa ni makosa ya ubakaji. Kwa hiyo utaona kabisa ubakaji una zaidi ya asilimia 64 ya makosa ambayo yameripotiwa. Inawezekana kuna makosa mengine makubwa zaidi, lakini ya ubakaji yamekuwa yakiripotiwa sana. Kwa nini? Wanaofanya ubakaji, bahati mbaya sana, tafiti nyingi zimeonyesha ni watu ambao wanafahamika, aidha ni ndugu wa karibu sana au ni watu ambao tunawafahamu kwenye mamlaka. Kwa hiyo kama kwa pamoja, kwa kutumia nguvu yenu ya kalamu, kwa kutumia sisi mamlaka tulionayo, tuweze kuhakikisha kwamba tunapaa sauti kuonyesha ubaya wa tatizo la ubakaji, lakini nini kifanyike kuweza kuzuia vitendo hivyo. Lakini pia kauli mbiu tunasema inataka kila mtu kuchukua hatua za kuzuia na kupambana na ukatili wa kijinsia, kuhakikisha kuwa sauti za wahanga na wanaharakati zinasikika ili kukomesha vitendo vyote vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Na kampeni ya mwaka huu imeangazia pia ukatili manyumbani. Tunafahamu kabisa kuna kesi mbalimbali mbaya sana zimetokea mwaka huu za ukatili manyumbani. Tunafahamu kabisa kuna wanawake ambao wameuawa, mwingine tu juzi juzi hapa mume wake amemvunja shingo. Kwa hiyo tunaangazia pia ukatili ambao unafanyika manyumbani. Nyumbani ni sehemu ambayo inatakiwa iwe salama, ni sehemu ambayo inatakiwa iwe na amani, lakini bahati mbaya ndo kuna ukatili mkubwa sana unafanyika. Lakini ubakaji kama nilivyosema, ukeketaji, bado ukeketaji uko mkubwa, na mwaka huu tunafahamu kabisa kwamba watoto walipokuwa wako manyumbani, kulikuwa kuna tetesi kwamba ukeketaji ulikuwa unaendelea. Ndoa za utotoni, lakini ukatili dhidi ya wenza. Kama tulivyokuwa tumeshasema pale mwanzo, tutakuwa tuna shughuli mbalimbali ambazo wanachama wa Mkuki, wadau wa maendeleo watakuwa wakizifanya katika kipindi chetu cha kampeni. Sitazirudia kwa sababu tulishazizungumza hapo awali. Lakini tu tunatoa wito kwa jamii, viongozi wa dini, taasisi, idara za serikali, asasi za kiraia, taasisi binafsi, wanahabari kupaza sauti, kuchukua nafasi katika kuwalinda wanawake na watoto dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kila mtu awe sehemu ya mabadiliko. Kwa pamoja, kupitia kauli mbiu yetu ya mwaka huu tunasisitiza kuwa tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi naitwa Lulu Ng'wanakilala, ni afisa mtendaji mkuu wa LSF. Naomba kwanza kabla sijasema chochote nianzie hapo alipoishia mwenzangu kutoka WILDAF pamoja na mwakilishi wa serikali kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Ni muhimu sana kwamba tukaingiza hiyo kauli mbiu moyoni, tukaitilia makini sana, kwa sababu siku zote tukiwa tunazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia huwa tunafikiri ni kazi ya mtu fulani au tunafikiri inawahusu watu fulani, lakini nafikiri kama wenzangu walivyoongea ni kitu ambacho kinatuhusu sisi sote na kinatugusa. Sidhani kama kuna mtu aliyekaa hapa ambaye hajawahi kuguswa na masuala ya ukatili wa kijinsia, na tunajua kabisa kwamba bila sisi wenyewe kudhamiria na kukusudia hatutakuwa na uwezo wa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Na nilipenda sana maneno yaliyosemwa hapa na mwakilishi wa serikali kwamba tuachane na ile kuzungumza kwamba tunataka kuyapunguza. Tunachotaka kuifanya ni kuyapunguza, ni kuyatokomeza na kumaliza kabisa. Hakuna sababu yoyote ya kuendelea kuwa na ukatili wa kijinsia nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi kikubwa tunachokifanya, na nakubaliana kabisa, hatuwezi tukawa tunakutana kila mwaka tunaadhimisha. Kikubwa ni kwamba sasa imefika wakati tuchukue hatua, tutokomeze. Sisi kama LSF, Legal Services Facility, tumejikita sana kwenye swala zima la upatikanaji wa haki, na tunaangalia upatikanaji wa haki nchi nzima, mikoa yote, wilaya zote, Tanzania bara na visiwani, kwa kupitia watoa huduma za kisheria paralegals. Na katika shughuli hizi tumegundua kwamba kesi za ukatili wa kijinsia zimekuwa zikiongezeka. Ukiangalia data ambazo tumekuwa tunazikusanya, inaonekana kabisa kwamba kesi zinapanda, zinaongezeka, zinaenda juu.
Na tunasema kwamba tunataka tuhakikishe upatikanaji wa haki kwa wote, lakini hususan wanawake na watoto wa kike. Tuna sababu kubwa ya kusema hivyo kwa sababu tunajua mazingira ambayo yanawakuta. Sasa kiufupi tu ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika na sisi tumekuwa wadau wakubwa hasa kwa Wizara ya Afya kwenye swala zima la kutokomeza ukatili wa kijinsia hasa kwenye ile kamati ya MTAKUWA. Tumekuwa tuko mstari wa mbele kwenye hilo. Tumekuwa pia tukifanya kazi kwa karibu katika kui-review ile sera ya kijinsia ya Tanzania, lakini pia tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na wadau wengine, lakini pia tunaangalia ni jinsi gani tutaweza kurasimisha yale madawati ya kijinsia ili sasa yawe rasmi kwenye ile inaitwa PGO ndani ya polisi. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tunaamini kabisa sisi pamoja na wadau wengine, serikali, wadau wenzetu wa maendeleo, asasi zisizo za kiserikali, lakini pia wadau wengine wa maendeleo wa UN, tuna uwezo kabisa tukishirikiana kwa pamoja kutokomeza ukatili wa kijinsia, na inaanza na mimi. Asanteni sana.
The national theme of this year's 16 Days of Activism campaign, End Gender-Based Violence, Change Begins With Me, is a call to action for each and every one of us to take responsibility to end gender-based violence by tackling the persistent social norms that devalue women and girls and keep them locked in a cycle of inequality and abuse, and to ensure that women and girls survivors of violence can access comprehensive services to help them to start building their lives, including justice they deserve. The 2015-2016 Tanzania Demographic Health Survey shows that 4 in every 10 women and girls aged 15 to 49 years old have experienced physical violence in their lifetime. We also know that 3 in every 10 girls are married before their 18 years of birth. Although national average for female genital mutilation remains low at 10%, female genital mutilation remains high in some regions such as Mara, Manyara, Dodoma, Arusha, where more than 38%, or rather about 4 in 10 girls, have been subjected to mutilation. Underlying these statistics are the suffering of individual women and girls who are survivors of these vices. Underlying the statistics are the families and relatives who continue to shoulder the burden of gender-based violence on a daily basis, and also communities that are held back by associated tension and inability of survivors to function to their fullest. And underlying this is the nation that continues to incur huge costs, social and economic, in caring for the survivors and victims of gender-based violence that is losing out from the loss of lives and loss of meaningful engagement in economic activities because they have to spend time seeking care. In recognition of this challenge, we must appreciate the government of the United Republic of Tanzania that has put in place key policies and strategic actions to address gender-based violence and violence against women and children in general. We also applaud the government for some of the action that it has taken in different areas of work to help stem the vice from the community. This year, in support of the government of the United Republic of Tanzania and in working through Mkuki Coalition of NGOs coordinated by WILDAF, we are focusing on positive stories of change. We don't want to continue crying the pain. We want to see what are the positive actions coming out, which we can use to replicate and empower, inspire, and move people to take action to stem the vice of gender-based violence. So we focus on these stories of change of those individuals and organizations who are fighting gender-based violence every day in Tanzania, who are making change in the lives of women and girls and in the lives of families and communities. We hope these stories will bring hope, inspire others to spearhead efforts in their families, in their communities, so that we accelerate the progress towards a collective goal of ending all forms of violence against women and girls by 2030, the aspirational goal for the world. We, as UNFPA, we are partnering with these organizations, and for example, in Zanzibar, we are launching the event on 25th of November, where we are supporting interfaith dialogue For religious leaders on what are the things that they can do to help stem the violence and the violence. Religious leaders are already championing efforts to end violence and harmful practices in both mainland and in Zanzibar. As trusted and respected leaders in their communities, they have powerful role to play in shaping attitudes, opinions, and behaviors, and changing social norms in line with faith-based teachings to end gender-based violence. At the end of the dialogue, they will issue a union-wide statement that clearly lays out priority actions that they will take as leaders and change agents to end gender-based violence.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.